Wanahabari, wananchi wa Tanzania na hasa watumishi ambao wameajiriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii nimefanya ziara katika hivi viwanja vya Bunju, viwanja 851 ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika utekelezaji wa ilani tumefanya kuangalia magrupu yote. Serikali iliamua kutafuta ili eneo Bunju B na kuanza ujenzi wa nyumba kwa ajili ya makazi ya watumishi, nyumba ambazo zitakuwa na bei ya kawaida ili watumishi waweze kununua au kukopeshwa. Kwa hiyo sasa hivi kama mlivyoona, yapo magorofa, ziko bangalo, ziko nyumba za kawaida, lakini hizi ni maalum kwa ajili ya kuwakopesha watumishi wa serikali. Na nishukuru, kabla serikali haijahamisha makao makuu Dodoma, watumishi wengi walilipia, na kuna baadhi ambao familia zao tayari zimeshahamia, lakini mradi huu pia umepelekwa Dodoma. Tumepata viwanja vya kutosha na ramani zinakamilika, tunaanza kujenga tena kule Dodoma kwa ajili ya watumishi wa serikali. Baadhi ya watumishi wa serikali ambao wamependa sasa baada ya kuhamia Dodoma, wangependa makazi yawe Dodoma, wameomba kwamba walilipia hapa, lakini fedha ile itumike kule ili wapewe nyumba kule Dodoma, hapa warudishe. Baadhi wamesema warudishiwe fedha au wapewe nyumba nyingine Dodoma. Sasa kwa sababu nyumba hizi zililenga watumishi wa serikali na sehemu kubwa watumishi wa serikali ambao walikuwa wako makao makuu ya nchi, leo hii makao makuu ya nchi yako Dodoma. Hizi nyumba ambazo tumeanza kuzijenga tunazimalizia, lakini tunasema wale wanaopenda watabaki kuwa na nyumba hapa Dar es Salaam. Lakini pia sasa nimekuja kuangalia hizi nyumba kwa sababu wakala wa majengo wameniletea mapendekezo. Sasa kabla sijafanyia mapendekezo hayo kazi, nikaona nije niangalie nyumba. Kwa kweli nimefurahi kwamba nyumba zimejengwa katika standard nzuri inayokubalika. Nyinyi wenyewe wanahabari wote tumekubaliana kwamba nyumba finishing yake ni nzuri. Kwa hiyo sasa baada ya ziara hii tunataka sasa, kwa sababu nyumba hizi zililengwa kwa ajili ya watumishi wa serikali walio makao makuu ya nchi, na sasa watumishi hao wamehamia Dodoma, lakini bado tuna taasisi nyingi za serikali ziko hapa. Kwa hiyo tutakwenda kwenye serikali ili kwenda kushawishi, ikiwezekana sasa watumishi wengine ambao ni wa serikali ambao wapo. Tuna taasisi nyingi, tuna taasisi za bandari, tuna taasisi za mawasiliano ziko hapa. Kwa hiyo pia tutaomba kupitia kwenye serikali wakiridhia, kwa sababu nao pia wanalipwa mishahara na serikali. Serikali ikiridhia, tutapeleka mapendekezo ili basi wao waje kukopa hizi nyumba na wao wanakatwa kwenye mishahara yao, kwa sababu malengo ya nyumba hizi ni kwa ajili ya watumishi wa serikali. Kwa hiyo nimekuja kukagua leo ili sasa nianze kufanyia kazi hayo mapendekezo, niyapeleke mbele kwenye serikali tukafanye maamuzi, kwa sababu nyumba hizi zimejengwa kwa fedha ya serikali kwa ajili ya kuwanufaisha watumishi wa serikali. Kwa hiyo na wale watumishi wa serikali, zipo hospitali kama za Muhimbili zina watumishi wa serikali, Mwananyamala, Temeke na taasisi nyingine zote ziko hapa, haziwezi kuhama. Kwa hiyo tunaweza tukahamisha hilo kuhakikisha kwamba sasa hao wanakuja kuuziwa hizi nyumba baada ya kupata mapendekezo ya serikali. Kwa ndugu zangu wanahabari, niwashukuru sana. Tumeanzia Magomeni, lakini sasa hivi tunamalizia hapa ambapo nimekuja kuangalia ili taratibu nyingine sasa ziweze kufanyika. Hata mimi mwenyewe nimetamani bangalo kama hii, na mimi nitakwenda kufikiria niongee na familia yangu kama na mimi ninunue ili na mimi nianze kulipa, lakini mimi muda wangu umebaki mwaka mmoja, hawawezi kunikubalia. Labda kama Mungu akinijalia uhai nikawa mbunge tena miaka 5, hapo wanaweza wakanikubalia kwa sababu wana uhakika nitalipa na nitakuwa na dhamana ya ubunge, lakini mwaka mmoja watanikatalia. Ila nikirudi tena kama nyumba zitakuwa bado zipo, na mimi naweza nikawa mteja mmoja wapo. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, na nyinyi nawaomba, na nyinyi mkihitaji mtaniambia ili tuwaombee, pengine na nyinyi mruhusiwe wanahabari kununua. Si mmeona nyumba ni nzuri jamani?
Nyumba zina maeneo mazuri, maeneo makubwa. Kwa hiyo hata mama utapanda maua, utaweka maua.